Calm down.
Karibu sana Movie Recap Swahili. Leo tunakuletea filamu bora sana na ninajua kila mmoja atakwenda kufurahia filamu hii. Hakikisha una like video hii lakini una subscribe kwenye chaneli yetu. Hii movie ni kisa cha kweli kabisa, kishawahi kutokea, na title yake ambayo inaitwa ni 4444, yani 4444, ikimaanisha kwamba ni tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1944. Hiyo siku ni siku ambayo maisha ya kapo moja hivi yalibadilika vibaya mno. Na kama uko tayari kwa ajili ya filamu hii kali kinoma sana, basi twenzetu. Sasa tunamuona Bwana Hilal akiwa anatoka kazini na akielekea nyumbani kwake. Sasa akiwa njiani akawaona baadhi ya watu wakiwa wanasherehekea, kulikuwa kuna festival moja hivi. Akawa amesimamisha gari yake na kuanza kuwaangalia bwana. Akati anawaangalia ile kacha yao, wanavo dance, wanavocheza, ikanamkumbusha mbali sana, ikanamkumbusha nyumbani kwao, na ile feeling ya kuangalia wale jamaa wanavyo dance pale ikamfanya aanze kukumbuka miaka 17 iliyopita. Na hapo tunarudishwa nyuma kwenye kumbukumbu yake ya miaka 17 iliyopita ambayo ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 1943. Sasa kuna ndugu yake anaitwa Vincent, alikuwa amekuja kumpokea. Akati wako njiani wanaenda nyumbani, wakawa wanaongea vitu vingi sana, na miongoni mwao wakawa wanaongea kwamba Nigeria inataka kuachana na utawala wa Muingereza, wanataka kujitegemea sasa na kuacha maisha ya kutawaliwa na wazungu. Lakini Vincent akasema, aise, huo ni ujinga. Kwa nini Nigeria hawataki kuendelea kutawaliwa na wazungu? Akasema hai make sense yoyote kuona Nigeria wanataka kuwa huru kiasi hiko. Vincent akamwambia, ehe, unazungumzia uhuru eh? Sasa sikiliza, wazazi wako wanataka kukutafutia wewe mchumba, uoe uwe na mke bro. Jamaa akasema, hapana, kusema kweli hicho ndo kitu cha mwisho kabisa ambacho nakifikiria sasa kwenye maisha yangu. Vincent akamwambia Hilary kwamba sikiliza bro, kuwa na mke ni kitu bora sana kwa sababu atakusapoti kwenye mambo mengi sana. Sini kaama na kuonyesha nyumbani ambako baba yake Hilary pamoja na shemeji yake walikuwa wana discuss kuhusiana na mkopo bwana. Na yeye alikuwa amekuja hapa on behalf of mume wake, yani alikuwa amekuja kwa mbadala wa mume wake kuja kuomba hela tena. Yani haikuwa mara ya kwanza, yani imekuwa mara ya kadhaa wanakuja kuomba hela na wanataka hizi hela kwa ajili ya kufanya investment kwenye biashara. Baadaye tunamuona msichana mmoja mrembo sana anaitwa Teresa akiwa amebeba viazi anavileta kwa mama yake Hilary. Lakini muda huo sasa Hilary akawa ndio amefika nyumbani. Oya, ni muda mrefu sana Hilary hajakuwepo nyumbani, na wazazi wake walivyomuona walikuwa excited kweli kweli. Mama yake alikuwa excited kinoma, yani akawa amemkimbilia Hilary na kumkumbatia kweli kweli, anamgeuza na kumwangalia mwanaye. Unajua mtoto kwa mama huwa akui bro. Baba yake akamwambia kwamba jamani, samahani, nina kikao, nikirudi tutaongea. Akasema usisahau kwenda kumwangalia Father Fetu. Akati wanaendelea kuongea pale, Teresa alikuwa tu akimwangalia Hilary. Akasema dai, huyu jamaa ana elimu kweli kweli na ni handsome kinoma yani. Lakini Hilary akati anapanda ngazi akageuza macho akamuona Teresa bwana. Oya, kama kuna kitu kikamuingia na yeye bwana. Akaanza kusema huyu mtoto ni mzuri kinoma. Lakini Teresa akasujudu pale na kumwambia mama, mimi naondoka. Hilary kusema ukweli, macho yake yaliganda sana kwa huyu binti. Akasema mama, who is she? Yani huyu ni nani? Hilary akaendelea kumwangalia kwa makini sana. Wenzake wanamwacha pale wanaondoka, yeye anamwangalia huyu binti vibaya mno. Kumbuka huyu ndo mtu aliyesema anataka ku concentrate na education, na masomo yake na maisha yake, na kusema kwamba mwanamke ni kitu cha mwisho sana atakifanya kwenye maisha yake. Lakini sasa hivi amekamatika hapa. Oya, kweli jamani, mapenzi yapo. Basi sini inarudi mwaka 1960, yani kipindi cha leo ambacho Hilary yupo sasa. Hilary alikuwa amefika nyumbani kwake bwana, akiwa na gari yake kali kinoma, na hapo nyumbani kwake anaishi na mkewe Teresa. Yeye na yule binti walioana bro. Lakini this time around Teresa sio yule mwanamke mrembo mzuri ambaye jamaa alimpenda kwelikweli kipindi kile. Sasa hivi Teresa ni mgonjwa, na sio mgonjwa tu wa kawaida, ni mgonjwa wa akili. Amekaa nje, amevaa nguo za chumbani kabisa, yani nguo za kulalia yani. Lakini bwana Hilary bado anampenda kweli kweli Teresa. Yeye hajali hali yake, hajali afya yake, hajali chochote. Mapenzi ni namba moja kwake kwa Teresa. Na jamaa aliamua kumlinda mkewe kutoka kwa watu wengine. Sasa alichoamua kukifanya, akawa ameamua kuihamisha familia yake kwenye nyumba mpya, na amejenga nyumba mpya na amezungushia fensi kubwa kinoma ili watu wasio wanamuona mkewe mle ndani. Sasa akachukua kanga pale na kumfunika mkewe.
Na kuanza kusikiliza mziki pamoja naye pale. Lakini Teresa akaipiga ile redio bwana, ikaanguka chini. Alafu akainuka na kutoka pale ambapo walikuwa wamekaa chini akaenda kwenye nguzo na kuikumbatia na akaanza kufumua nywele zake. Na mumewe lile jambo lilikuwa linamuumiza sana kuona mkewe yupo kwenye hali hii ngumu. Sini na ama na kuonyesha baadaye mwenyekiti wa kile kijiji akawa ameset up pano kwa ajili ya Mr. Hillary. Kulikuwa kuna kesi inayomhusu bwana Hillary, na kuna mwamba mmoja hivi alikuwa amekasirishwa kweli na jambo moja. Akasema Mr. Hillary yupo hapa kama Mungu mtu, yani hataki kutujibu maswali yetu ambayo tumekuwa tukimuuliza. Bwana Hillary akasema, ndugu yangu, maswali gani ambayo unaniulizia? Wakamwambia kwamba bwana Hillary hapa ni hela, hakuna kitu kingine. Anasema umeharibu na kula hela zetu za kijiji, na hizo pesa ni euro 20,000, lakini bwana Hillary hajatupatia hela hata kidogo, hata euro 10,000 hatujaziona kwake. Sasa mkuu wa wilaya na yeye alikuwepo eneo la tukio, akasema jamani, sikilizeni kwanza, mimi nidhani mmenialika kuja hapa kwa sababu ya kunionyesha maendeleo ya kijiji chenu, lakini sio kesi za kuanza kudaiana mbele yangu. Sasa viongozi wengine wakamwambia, oya we mzee, hatutaki lawama hapa. Yule mzee akaomba msamaha kwa hayo aliyoyaongea, lakini akaendelea ameomba msamaha muda huo, akaendelea kulalamika bado. Na mwenyekiti na wenzie wakawa wako kimya, lakini mkuu wa wilaya akasimama na kusema kwamba sikilizeni jamani, bwana Hillary amefanya mambo mengi sana kwa ajili ya hii jamii. Mimi personally ninamfahamu, ametumia pesa zake binafsi kuhakikisha hii community yenu inafanya mambo mazuri na inasonga mbele. Mbona nyie wanajamii hamna shukrani kabisa kwa bwana Hillary? Mangapi ameyafanya kwa ajili ya kijiji chenu? Angalia, amerekebisha barabara, amewapa watu pesa wanakijiji kwa ajili ya biashara zao, amechimba visima vingi kwa ajili ya kijiji chenu, na hayo yote ameyafanya kupitia pesa zake binafsi. Na hilo jambo linamfanya Hillary kuwa mtu bora sana kwa ajili yenu, na ndio maana hata ninyi wenyewe mkaamua mumchague bwana Hillary asimamie pesa zenu za kijiji. Mwangalie Hillary ni mtu bora sana. Mzee mmoja pale akasema, oga, tunachohitaji sisi ni majibu tu, hatutaki maelezo. Contractor akasema kwamba jamani, pesa ya kujenga kituo cha afya imeshalipwa mwezi uliopita, lakini hela hazijapokelewa kwao bado. Lakini pia serikali imesema kwamba wameshatuma pesa kwetu na hiyo hela inaenda kwa Mr. Hillary kwa sababu yeye ndo anayepokea. Sasa hiyo hela imekuwaje? Mbona haifiki kwa contractor ili aendelee na ujenzi wa kituo cha afya? Sasa Mr. Hillary akasema, ndio ndugu wanakijiji, pesa nimezipokea, lakini kumekuwa na matatizo kidogo ya kimitandao ya hapa na pale ambayo tunayashughulikia. Matatizo tena? Yule mzee akaendelea kusema, mbona imekuwa hivyo kila siku mnatuletea stori za matatizo na matatizo? Akamgeukia mtunza hazina na kumwambia kwamba mtunza hazina, hebu tuambie, tupe maelekezo yanayoeleweka kwa sababu bosi wako hatumuelewi, utuambie wewe labda. Jamaa akawa hana majibu, akachukua maji na kuanza kunywa pale. Sasa baada ya kuondoka lile eneo, bwana Hillary akawa yuko na Prince, yani yule mtunza hazina. Akamwambia Prince, rafiki yangu, tafadhali naomba utulize kichwa chako. Akamwambia, ndugu Hillary, mimi ndiye mtunza hazina wa hizo hela ambazo zinakuja kwa ajili ya kusaidia kijiji chetu. Wakijua kile tulichokifanya kwenye hizi hela, Hillary, aise mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kukamatwa rafiki yangu. Hillary akamwambia, usijali rafiki yangu, nitatafuta namna ya kuzirudisha hizo pesa haraka iwezekanavyo, lakini tafadhali naomba uwe mtulivu. Prince akasema, mzee, mimi kutulia inakuwa ni ngumu sana, sijui hata kwa nini niliamua kukubaliana na wewe kuingia kwenye huu mtego. Hillary akamwambia, sikiliza rafiki yangu, hujafanya jambo baya. Prince akasema, sijafanya jambo baya eh? Aya, sasa angalia wapi tupo sasa. Hillary akamwambia, naomba uniletee dokumenti zote ili tuzilinde hizo document, kwa sababu zikijulikana hizo document itakuwa ni shida zaidi. Akati wanaongea, mkuu wa wilaya akawa ameingia pale. Hillary akaendelea kumwambia mkuu wa mkoa kwamba sio hivyo ambavyo watu wanaongea, kumekuwa na tatizo dogo kidogo. Mkuu wa wilaya akamwambia Hillary, hakuna watu hapa, tuko mimi na wewe tu, tafadhali naomba uongee na mimi. Jamaa alikuwa anataka Hillary amwambie ukweli wote wa ni namna gani wamezitumia zile pesa na kwa nini zimetumika, lakini Hillary hakutaka kabisa kuongea ukweli. Akamwambia kwamba mkuu wa wilaya, mimi nimeongea kila kitu ambacho mnatakiwa kukijua, sasa siwezi kuongea kitu ambacho hakipo. Mkuu wa wilaya akamwambia Hillary, wewe niambie ukweli rafiki yangu, mimi nataka nikusaidie, lakini siwezi kukusaidia kama sijui ni nini nitakachokusaidia nacho. Unatakiwa uongee ukweli ili niweze kukusaidia. Kusema ukweli, bwana Hillary alichanganyikiwa pale, akaanza kuzunguka zunguka pale, jasho linamwagika kweli.
Lakini mkuu wa wilaya akamwambia, sikiliza, yule mzee ataenda kuwaambia polisi na polisi watakuja kufanya investigation na watakukamata wewe, na hili jambo linaweza likakuweka jela maisha yako yote, Hilary. Baadaye tunamwona Hilary akiwa anaenda nyumbani kwake. Sasa akiwa mbali akawa anasikia kama kuna kitu hakiko sawa nyumbani mwake. Akawa amekimbia kweli kweli kuingia kule ndani. Akamkuta Teresa mkewe akiwa amechanganyikiwa tena. Kuna wakati mwezi unakuwa mchanga, anapagawa kweli kweli. Anamwambia mumewe, unataka kuniua eh? Unataka kuniua eh? Akaanza kuvunja kila kitu mle ndani. Akawa amevunja kikombe chini ambacho kikaenda kumkata mtoto wake mguu. Hilary akambeba mkewe na kwenda kumfungia kwenye chumba bwana. Sasa Teresa akiwa kwenye kile kichumba chake alichofungiwa, akawa anaona vitu vya ajabu sana, na hivyo vitu vya ajabu vikawa vinamfanya aogope, apige kelele mara mia zaidi. Na vile vitu ambavyo alikuwa anaviona vilikuwa ni vitu vya ajabu kiasi kwamba alikuwa anapiga kelele kweli kweli, alikuwa analia vibaya mno. Bro, hata ungekuwa wewe usingeweza kuvumilia eh? Na bwana Hilary naye alivyokuwa akimsikia mkewe analia kiasi kile, naye akaanza kulia bro, huku nje sasa, akimwonea huruma mke wake. Kumbuka jamaa alikuwa anampenda sana huyu mwanamke, hajawahi kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya huyu. Sasa swali ambalo tunatakiwa tujiulize ni kitu gani kilichomkuta Teresa? Alikuwa ni mwanamke mzuri sana, ni nini kilimkuta? Sasa tunarudi mwaka 1943 tena, tunamwona Hilary akiwa anamkimbilia Teresa kwa mara ya kwanza anataka kumtupia mawe bwana, anataka kumtongoza. Siku ile alipomsimamisha, unajua marafiki na wenyewe wanakuwa na roho mbaya, rafiki yake akamvuta mkono na kumwambia ondoke bwana. Lakini baadaye wakakutana tena bwana, akaanza kuongea naye, lakini akamwambia bwana, mimi natakiwa niondoke, wazazi wangu wakiniona nikiwa hapa nje itakuwa ni matatizo zaidi kwangu, hasa hasa wakinikuta niko na wewe mwanaume, itakuwa ni balaa zaidi. Lakini Hilary akamwambia, Teresa, wazazi wetu bwana wanajuana, kutakuwa hakuna shida yoyote. Teresa akamwambia hapana bwana, mama yako na mama yangu ndio wanaojuana, lakini baba zetu. Hilary akasema sawa, hamna shida, naomba uniruhusu twende wote kwenye festival ya Empire, yani Empire Festival ambayo itafanyika huko Calabar siku ya Jumamosi. Ukimwangalia Teresa unaona kabisa Teresa alikuwa anafurahia kweli kwenda kwenye hiyo festival, lakini akati anaendelea kufurahia kuna kitu kama akawa amekikumbuka muda huo, akasema hapana, kwa kweli mimi siwezi kwenda. Hilary alikuwa ametabasamu kumuona Teresa anafurahia, lakini naye tabasamu lake likaisha baada ya kuona amekataa. Na binti akamwambia kwamba nina kazi nyingi sana siku ya weekend. Lakini Hilary akamwambia kitu kingine kizuri bwana, unajua miaka hiyo kupiga picha ilikuwa ni kitu muhimu sana. Hilary akasema kwamba basi nitakuchukua twende tukapige picha. Teresa akasema kweli, lakini mbona nasikia kwamba kupiga picha ni bei kubwa sana, ni gharama. Hilary akamwambia usijali bwana, mimi nimekuwa nikisave hela kwa mwaka mzima ili nije nikuchukue wewe tukapige picha, na hiyo hela ambayo nilikuwa naisave ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kupiga picha na mtu ambaye ninamjali sana. Sasa ndo wewe huyo mtu. Hilary alikuwa na mistari, alikuwa na mistari kweli kweli kuhakikisha kwamba mtoto anaingia kingi bila kukosa. Teresa akasema kwamba sawa, nitaangalia basi nini nitakachokifanya. Sasa siku ya Jumamosi naomba unisubiri pale kwenye stesheni mida ya saa 9 jioni. Oya, Hilary alifurahi kinoma, aliondoka pale anashangilia vibaya mno yani. Baadaye tunamuona akaenda kukutana na Father Ketu, akamwambia Father, samahani bwana, mimi sidhani kama nitarudi tena kufanya kazi kwenye kampuni ile ya shipping, yani ya usafirishaji, kwa sababu sasa hivi nataka kuoa na niseto, nitulie na familia yangu. Lakini jamaa akaulizwa maswali mengi sana na bwana Father pale. Akamwambia wazazi wako vipi, wanakupa pressure sana ya kuoa au? Jamaa akasema hapana. Akamwambia au umepata mtu sahihi? Una uhakika kweli? Sio tu kutu hizo, yani upwiru, baada ya muda mrefu sana kuwa mbali na ulivyomuona huyu binti mambo yote anataka kumwagika, anataka kumwaga mayonnaise tu wewe kijana. Hilary akamwambia hapana Father, mimi nina uhakika na hili jambo na mawazo yangu niliyoyafikiria juu ya huyu mwanamke. Baada ya kumsikia hivyo, Father akamwambia sawa, hebu naomba uniambie zaidi kuhusu huyu mwanamke wako. Sasa Hilary akaanza kumwelezea ni kiasi gani huyu mwanamke alivyokuwa mzuri, akitabasamu, akitembea. Father akamwambia kijana, sasa naona umeanza kuzidi. Hujui kwamba mimi ni father? Mbona unanipa details ambazo sitaki kuzisikia? Akamwambia niambie jina lake kwanza. Basi baadaye tunaonyeshwa kwamba bwana Hilary alikuwa yupo kwenye penzi, yani amezama kweli kweli, mpaka siku moja akamsaidia kufagia kanisa zima, kwa sababu yule binti alikuwa anafanya usafi pale kanisani. Sasa yeye akafagia kanisa zima kwa dada deki. Sasa Jumamosi ilipofika, jamaa alimrubuni, wakaenda kwenye ile Empire Festival.
Oya, walienjoy vibaya mno pale, wakawa wanacheza kinoma, lakini baadaye wakachukuana pale na kwenda kupiga picha. Binti ilikuwa ni mara yake ya kwanza kupiga picha, na mpiga picha alikuwa ni mzungu bwana, na yule mzungu alikuwa anaamini kwamba hawa hawawezi kuafford, yani watakuwa hawana hela ya kuweza kulipia kupiga picha bwana, kwa sababu ni gharama kubwa sana kupiga picha. Lakini bwana Hilary amekuwa akisevu hela kwa muda mrefu sana kwa ajili ya hii siku ya muhimu sana. Na ilikuwa ni shilingi 50 kipindi kile bwana. Na Hilary akawa amefanikiwa kulipa ile hela na akamwambia kwamba Father Ketu ndiye aliyetuambia tuje tupige picha hapa. Kile kijamaa kilichokuwa kinamsaidia mzungu kilikuwa kinawacheka wakina Hilary. Akasema hapana, hawa ni wateja wa muhimu sana, hebu njooni mpige picha hapa, wasaidie hawa, hebu acha kuwacheka bwana. Wakawachukua na kuwaweka kwenye setting nzuri sana, sehemu pa kupigia picha bwana. Na picha za kipindi kile ilikuwa ni black and white. Sasa walipokuwa nje baada ya kupiga picha, Teresa akamwambia kwamba naomba uniimbie bwana. Oya, ujue kwenye mapenzi bwana, mtu anaweza kufanya jambo lolote. Najua hata ninyi wauni wenzangu kuna vitu mnafanyaga kwa ajili ya mapenzi ambavyo ukifikiria baadaye ukiwa umekaa peke yako unaanza kujicheka, au vipi? Sasa ukitaka kujua hii filamu imefika wapi, basi usiache kuangalia episode inayofuata. Ni fire nakwambia. Like video hii, lakini pia ninakuomba usubscribe.